Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Oh. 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 Hosanna, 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 niwe Mungu wetu. Hosanna, Yes. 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 Yeah! Naona maadui zako wanachia roho zilizopandwa ndani ya nyumba yako, watoto wako wanafunguliwa. Nani huyo ameshikiliwa? Amefungiwa maisha yake, amefungiwa uzao wake, amefungiwa milango ya haki yake. Aishivyo Bwana, aishivyo Jehova, aishivyo mtetezi, aishivyo kimbilio, aishivyo msaada, aishivyo. Yes. Ndio, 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 ndio. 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 Vita ni ya kwako Baba. Vita ni ya kwako Jehova. Vita ni ya kwako mtetezi wangu. Vita ni ya kwako kimbilio la wote. Vita ni ya kwako, angalia watu wako. Kila aliyepa watoto wao, maisha yao, uzao wao, kazi zao, ndoa yake. Baba, angalia yule aliyepana. Yehova, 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 Yehova. Yes. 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 Bwana anasema imetosha. Bwana anasema imetosha. Na wewe ni nani? Kwa nini uonewe hivyo? Kwa nini ushambulie maadui zako wao? Naomba Bwana awapige kama walivyokupiga, awatese kama walivyokutesa. Roho zilizokaa maishani mwao, roho zilizowakaa vibaya, maroho walioyafuga, walioyanunua, walioyatafuta, yawarudie wao, yawapige wao, yawatese wao. Ya kama, ya kama, ya. Imrudie yule mama yule nayemwona aliyechukua hiyo nguo yako, aliyechukua vitu vyako akavifanyia maagano, irudi kwake, irudi. Siku nyingi.
Niachie, niachie, niachie. Shuhudieni wenyewe kinachomfanya baba. Niachie.
Moja, mbili, kwa jina la Yesu Kristo, moto wake maishani mwako kuanzia sasa. Napasua hiyo roho, napasua hiyo roho, napasua hiyo roho, napasua hiyo madhabahu, na kuteketeza, na kubomoa, na kuharibu, na kukatakata, na kunyausha, na kuteketeza. Funika macho mama, funika macho, ingia kwenye maombi. Funika macho, Bwana nakukumbuka leo. Funika macho maisha yako, funika macho. Ona hiki kitu kinavyoachia maisha. Bwana asimame aliyeteketeza maisha yako. Roho zote mbaya zote. Yes. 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 Aliyefunga historia ya maisha yako. Aliyefunga historia ya maisha yako. Na ninaona moja, mbili, nataka utoke kwenye hilo. Jina lako alikoliweka ninaona linachomoka. Jina lako linakuja, jina lako. Jina lako linakuja, jina lako. Jina lako litoke hapo. Kila aliyefungiwa jina lake, aliyefungiwa jina lake, aliyefungiwa jina lake, aliyefungiwa jina lake. Yes. Yeah! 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 Ndio. Ndio. Haki yako, haki yako imefichwa. Ifichuke. Ifichuke haki yako. Ifichuke haki yako.
Ifichuke haki yako, ifichuke katika maisha yako, ifichuke kila gharama iliyotumika, kila gharama iliyotumika ifichuke, kila gharama iondoke, kila gharama, kila gharama. Ndio, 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 mpaka nione. Yes, yes. Kila gharama ing'oke, kila gharama aliyotumia, ninaona alichokifanya. Usome na usipate mafanikio ya masomo yako.
Achia maisha yake.
Piga, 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 piga. 1, 2, 3. Nataka kuona unateketea kuanzia kwenye nywele zake. Nataka kuona unateketea. Nataka kuona unateketea. Nataka kuona unateketea. Mwachie. Mwachie, umeshika mambo yake mawili. Umeshika mambo mawili, achie. Mambo mawili achie. Mambo mawili achie. Yachie. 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 Yes. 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 Yes, yachie. Achia. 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 1, 2, 3, achia. Yes. Yes. 1, 3. Nataka nikuone wewe umesambaratika. Nataka kuona. Nenda karudisha majibu, umehama. Rudisha majibu, umeshindwa. Rudisha majibu, umeshindwa, umehama. Umehama. Na kupiga, piga, na kupiga kwa jina la Yesu. Na kupiga, piga. Yes. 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 Ndio. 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 Leo ni leo. Nasema leo ni leo. Leo ni. Naomba watu wote inua mikono juu, funika macho. Inua mikono, funika macho, mwambie Mungu, naomba siku sitaki kuona jopo la maadui tena mbele yangu. Sitaki kuona. Ninaona walioko nyumbani, waliokutengeneza tangia zamani, waliokutesa tangu zamani. Kuna watu wanateswa na vitu vya siku nyingi, waliotengeneza wakanunua. Naona mbuzi iliyochinjwa, damu ikamwagwa kwenye jina lako. Ninaona jina lako linahangaishwa na watu. Ninaona mikataba, ninaona mashambulizi, ninaona mateso yako, ninaona mifumo ya maadui, ninaona mikataba, ninaona njia zinazotumika. Nataka kulipua waliokufunga. Ninaiona mbuzi iliyomwagika, damu iliyomwagika. Kuna watu watatu vinalipuka vitu sasa hivi. Ona watu wasio, naona wanazidi kwa. Kuna vitu vinaenda kulipuka. Ninaona vinarudi kwa yeye aliyevinunua. Ninaona vinarudi kwa yeye aliyevigharamikia. Ninaona vinarudi kwa yeye aliyevituma. Ninaona vinarudi kwa yeye aliyekutumia. Ili
Lakini
kuanzia sasa hivi hivi nazungumza. Lakini
yaani jana ilikuwa ni kazi ambayo katika kazi kubwa tumepewa jana ilikuwa kubwa sana, na sijui kama tutakuwa tena kazi nyingine kubwa kama hii, kwa sababu kutoa uhai wa mtu tena tumeteseka, tumeteseka. Ametoka kwenye msiba wa ndugu yake kwenye matanga, tukamshika hapo kwenye maiti, tukamshika, tukamnyima pumzi, tukamnyima pumzi, akawa anateseka, tukampiga kwanza presha ya kupanda, ana presha ya kupanda, akakimbizwa hospitali, tukaficha wahudumu wa hata mchana wapo ameenda kwa daktari yake hapo hivi, alifanya kweli, tumeambiwa presha tunaiweka leo leo leo, lakini
mkishika kwenye ardhi, inua mikono niombe na wewe. Ndo kazi hiyo nimefanya. Ndo kazi ya kusambaratisha maadui. Nataka nipige pigo la mwisho kwa sababu kila mtu angalia huyu kwenye utosi hapa, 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 hapa.
utusamee Beta, tusamee Beta, tusamee Beta, ni ndugu zako, tusamee Beta jamani, tunakutesaga, tusamee Beta jamani, mwanetu tunataka tutukuue jamani, Beta tusamee jamani, Beta tusamee mwanetu
Hapa. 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 Inua mikono, usimsikilize mtu anayefunguliwa. Hiyo ni zamu yake, bado zamu yako.
jamani, Beta tusamee mwanetu, tunakutesa, tunakutesa, tusamee.
Funika macho. Nasikia kusema na wewe.
Tisha kazi zilizofanywa na watu kwa muda mrefu. Naomba kuhesabu mpaka 3, alafu nitakuwa na dakika moja ya utulivu wakati vitu vinaachia. Ili ni pigo kwa maadui walioko nyumbani, walioko mjiani, walioko wapi. Tunawasambaratisha, tunatupa jiwe katikati yao, tunatupa jiwe katikati yao, tunatupa moto katikati yao, tunatupa mapigo katikati yao. Na hesabu mpaka 3, na tulia ndani ya dakika 5. Upako utakuwa ukitamalaki hapa, watu watakuwa wakisambaratika, watu watakuwa wakipigwa, watu wanapigwa huko nyumbani. Na nakusudia wale wenye imani wakajiandae kuyaona mapigo walioyapiga wale waliowatesa. Wale waliowatesa watakuwa wanapigwa leo, wanapigwa kesho, wiki yote hii ni ya kwao. Yeyote aliyekutesa kwa ushirikina, aliyetumia gharama yoyote, aliyekuumiza kwa namna yoyote, ninayahamisha na yarudisha kwake mapigo. Awe babu yako, awe nani yako, awe jamaa, awe jirani. Yeah!
Kwa nini ya faulu? Kwa nini ya faulu? Hamna, hawezi kufaulu.
Na hesabu mpaka tatu. Mtolee mtoto yule mama watumisha. Mtolee mtoto, na hesabu mpaka 3. Na hesabu mpaka 3, kinalipuka kitu cha ajabu. Yaani kuna mtu mmoja hapa ninasikia sauti inaniambia kinalipuka kitu cha ajabu, maana kimejificha. Hili jua linaenda kutungua, huu moto unaenda kutungua. Cha ajabu kinaenda. Kuna mtu mmoja hapa, kitu cha ajabu kinaenda kutokea. 1, 2, maadui wamesambaratika, wakufa, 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 wakafe, wakuharibika, wakaharibike, wakupoza, wakapoze. Mimi na nyumba yangu, mimi na ndugu zangu tubaki salama kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi. Makofi tena zaidi, zaidi, zaidi. Unaweza ukachukua nafasi yako ukaketi. Moyo wangu.
Nimesema nataka afaulu.
Yes.
Anajifanya sana. Anajifanya. Nataka afaulu siku moja.
Kwa nini? Kwa nini hapo?
Anajifanya.
Amekosa nini?
Hawezi kufaulu.
Eh?
Anajifanya.
Amekosa nini?
Anajifanya.
Alfa.
Hawezi kufaulu.
Mafuta upako hajaniwekea hapa leo.
Lazima atafeli tu, hata iweje.
Basi.
Anajifanya, anajifanya. Anajifanya. Anajifanya.
Na hesabu mpaka 3 uanguke wewe, ukafe wewe, ukasambaratike wewe, ukabomoke wewe.
Anajifanya.
Kosa lake ni nini?
Hata
Kosa ni nini?
lazima atafeli tu.
Anawanyanyasa kwa nini?
Lazima atafeli.
1, 2, 3.
Hata kafa.
Msimshike macho. Piga na kupiga. 1, 2, 3. Anawatesa. Anawatesa na nini? Anawatesa na nini? Anawatesa na kitu gani? Kitu gani anawatesa nacho? Na mimi nasema muondoke. Kazi ya leo ni kuondoka. 1, 2, 3. Sikiliza. Sikiliza, naomba nimalizie hapa. Hapa.
Jina yangu naitwa Boniface Expert Malia, ninaishi Arusha maeneo ya Eso. Kwa ujumla ibada ya leo imenibariki sana. Kwa watu wote nadhani wamebarikiwa, wamepokea. Nimeona watu wakifunguliwa katika vifungo vyao vya maisha, watu wakipokea maisha mapya kwa siku ya leo. Kwa upande wangu imenibariki sana. Naamini hata mizigo niliyokuwepo nayo, aidha mashetani, aidha watu walionitupia, nimeenda kufunguliwa siku ya leo katika ibada ya leo.
Kwa majina yangu naitwa Betha Kileo. Nasali katika sauti ya kanisa la Sauti ya Nabii. Namshukuru Mungu kwa Jumapili hii ya leo ya tarehe 21. Nimeweza kuona ukuu wa Mungu. Mungu amenitendea, ameniinua kwa viwango vikubwa sana. Kwa ushuhuda ambao ninao kwa siku ya leo, Mungu amenitoa katika mikono ya maadui, amefukuza maadui zangu. Kwa hiyo namshuhudia Mungu sana siku hii ya leo, nina amani. Nawakaribisha katika Sauti ya Nabii ni Uwezo wa Mungu. Tuko Muriet Dampo ili uweze kupokea uponyaji wako kama mimi nilivyopokea. Karibuni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu unayenitazama, naitwa Nabii Niko wa huduma ya Sauti ya Nabii ni Uwezo wa Mungu. Mtazamaji unayenitazama, tumemaliza ibada iliyokuwa na baraka kubwa sana kama ulivyomaliza kuona. Imekuwa ibada ya baraka, imekuwa ibada ya ushindi kwa watu wengi. Tazama jinsi ambavyo Mungu watu amewafungua, jinsi ambavyo Mungu amewatendea mambo makubwa. Sasa jambo la msingi sana ni wakati huu tumekuwa na ibada kubwa kabisa, ibada ya kusambaratisha maadui. Mtazamaji unanitazama, nikuombe sana usikose Jumapili hii na Alhamisi hii, maana liko jambo kubwa Mungu anakwenda kufanya kuanzia Alhamisi, na tutakuwa na ibada ya kuondoa mizigo iliyo katika mabega yako. Biblia imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27, anasema na mizigo ataiondoa katika mabega yako na nira itaharibiwa, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tafadhali nikukaribishe katika ibada ya Alhamisi hii ambayo itakuwa ni ibada ya kuondoa mizigo mabegani mwako na kuiharibu nira.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.